Okay guys, sasa hivi naongea kwa ajili ya fans wa Jua Kali Tanzania. Mimi naitwa Erica Lulakwa, ni mwanamuziki na nafanyia kazi zangu Marekani. Ukitaka kuzifahamu utawasiliana na mimi, utaka kujua ni zipi, au kama umekuwa kunifuatilia utazijua ni zipi. Lakini sasa hivi nataka tu nikwambie kwamba mimi licha ya kwamba mimi ni mwanamuziki au ni mwalimu wa muziki au ni Zumba instructor au ni dancer au ni mfuatiliaji wa michezo mbalimbali. Nikimaanisha michezo mbalimbali namaanisha netball, namaanisha basketball, namaanisha football, namaanisha tennis. So anyways, tukiachana na hayo, mimi pia ni mfuatiliaji wa, napenda kuangalia sana movies, napenda kuangalia sana wanaita nini, TV shows. Napenda kuangalia nani, tamthilia. So na katika tamthilia ambazo ninafuatilia, ambazo actually nimekuwa nikifuatilia wakati niko huku, niko ughaibuni Marekani, mojawapo imekuwa ni Jua Kali. Mm. Nimekuwa nikifuatilia Jua Kali kwa muda mrefu sana. Na ilifikia kwa muda especially na naifuatilia anyways, kwanza niongelee kwamba huwa naifuatiliaje, kwa sababu sasa hivi Jua Kali sidhani kama wana njia maalumu ya diaspora za kufuatilia tamthilia yao, sidhani kama wanayo, na kama wanayo tafadhali nirekebisheni na niambieni ni njia gani ambayo mnaitumia ili watu wengine waweze kujua kwamba diaspora wanaoishi nje ya Tanzania wanaweza kuangalia asante nje ya Tanzania na nje ya Afrika, kwa sababu mimi naishi nje ya Afrika, nje ya Afrika, nje ya Ulaya na sasa niko Marekani. Sasa je, naangalia tamthilia yenu kivipi? Kwa ndio hicho kitu ambacho mtakiwa mjiulize, na katika kujiuliza, mjiulize nyinyi pia mnataka watu wanaoangalia tamthilia yenu wao ni watu wa kutoka wapi, na kama kutoka katika sehemu gani, wanajua wanaweza kuweza kuangalia kivipi, wanaweza kuangalia kivipi? Je, mnawafikiaje nyinyi ili uweze kujua njia ambazo nyinyi wanaweza kufikiria. Lakini mimi katika jitihada zangu huwa naangalia kupitia, mi naangalia kupitia YouTube. Kuna watu mbalimbali tu wana post hizo series zetu. Kwa hiyo nimekuwa nikiangalia kwa miaka kama sio minne ni mitatu, nimekuwa nikiangalia TV show ya Jua Kali. Sasa katika kuangalia TV show ya Jua Kali, nimeangalia, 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 niko na sikosi yani. Unajua inafikia muda tunajua kwamba katika watu wanaotengeneza, iwe ni TV show, iwe ni movie, iwe sijui ni short film, sijui iwe ni documentary, watu huwa wana malengo mbalimbali. Mm-hmm. Katika malengo mbalimbali tunajua katika hivyo vyote, katika kuigiza kuna kuonyesha, kwanza kuna kuonyesha kitu kinachoendelea katika jamii, si ndio? Eh? Moja, kitu kinachoendelea katika jamii, vitu vinavyotokea katika jamii. Vitu vinavyotokea katika jamii vinaweza kuwa katika uhalisia wa chanya, kwamba kuna vitu vinatokea chanya katika jamii, basi kuna watu wanataka wavionyeshe kwamba hivi vinatokea, basi watu wengine wavifuate, eh? Lakini pia hapo hapo katika vitu vinavyotokea katika jamii kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinatokea katika hali ya hasi, I mean in a negative way. Kwa yule mwandishi anayeandika, iwe ni movie, iwe ni short documentaries, iwe ni film, ataonyesha kwamba okay, sasa hivi kuna kitu kinatokea hivi kiko negative, lakini je, anataka a create awareness kwamba kuna kitu hiki anataka a create, yani Awe na ule nini, what a create awareness kwamba kuna kitu kinatokea katika jamii kiko na hivi na hivi, lakini sio kizuri. Ehe. Kwa kitu kitokea kizuri watu watakifahamu sasa ni kizuri, lakini je, katika kile kinachotokea kibaya mtu anataka u create awareness kwamba okay, kuna watu wanasema ah, mimi nataka tu ni create awareness hiyo kwamba kuna kitu kinataka kitokee katika population ya watu 60,000, mimi ndo nataka niwajulishe tu kwamba hiki kimetokea. Lakini papo hapo kuna watu wanaitwa waandishi, kuna watu wanaitwa reporters, wanaripoti vitu vinavyotokea. Je, sasa kama ukija kama nini waseme, kama series, wanataka kama oh, is a TV show au series ya TV series au niseme ni series ya TV. Wewe unataka watu wakuelewe kama nani? Okay, kitu kimetokea katika uhasi kwamba asilimia ya uhasi sio chanya bali ni hasi. Je, wewe unataka kwamba watu wakuonyeshe kwamba wewe umeenda kurudia kile kitu kilishatokea na waandishi wa habari washakiripoti kwamba kilishatokea na wewe unataka ukirudie vile vile kilivyo? Okay. Na tukitoka hapo tunakuja kwenye nafasi nyingine kwamba kuna mwingine atakuja atataka akidepict au ataka akionyeshe kama kilitokea kwa ubaya. Kwa hiyo anataka kukionyesha kwamba kama hivi kilitokea kwa ubaya, basi yule mtu aliyokitengeneza kwa ubaya kipindi kile angeweza kutengeneza kwa aina nyingine tofauti na tofauti tofauti. Ndio hii mimi hapa nakuonyesha, labda mimi ambaye nikija kama mtu mwingine kwamba nataka nikuonyeshe kwamba kimetokea katika jumuiya, katika jamii yangu ya Kitanzania, basi mimi nataka nikuonyeshe kilivyotokea, lakini pia nataka nikuonyeshe kama kingeweza kutokea kwa namna nyingine licha ya ile kilivyotokea. Unaelewa? Alafu na mwingine atakuja atakuonyesha tu, atakuonyesha kwa mfumo ule kwamba kilitokea kwa ubaya, basi mimi nataka nionyeshe kwamba badala mtu ataki kuonyesha kwa aonyeshe tu kilivyotokea, mimi nataka nikupe wanaita nini kwa Kiswahili? Anyways, kwa Kiingereza solution ya kwamba hivi ndivyo ambavyo kingefanyika utofauti. Sasa mimi turudi sasa, kama utakuwa unanifuatilia, turudi sasa kwenye uhalisia. Mimi nimekuwa nikifuatilia tamthilia mbalimbali. Je, naziuliza Tanzania, tamthilia za Tanzania, nyinyi mnaonyesha vitu, mnarudia vile vilivyokwisha tokea na waandishi walishakwisha kuviripoti katika jamii, na nyinyi ndivyo mnataka kuvirudia au mnataka mvionyeshe kwa njia ambayo vilitokea, alafu mtoe njia mbadala ambavyo vingetokea badala yake, kuliko mtu angefanya kile kitu lakini sasa hivi angekifanya tofauti, eh? Kwa ndicho ambacho mimi nataka kuwaeleza Watanzania. Okay, kwa hii hapa naomba niishie hapa, naendelea kunifuatilia mimi katika sio katika nini katika kuzungumzia tamthilia Tanzania, eh? Tamthilia Tanzania zinaitwa tamthilia recap. Okay, tamthilia recap au tamthilia analysis, tamthilia analysis. Okay, ko endelea kunifuatilia na utajua nini namaanisha. Okay, endelea kunifuatilia utajua tu.